Mkuu huyo wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka ametangaza marufuku hiyo ya kufanyika minada na magulio siku ya upigaji kura alipozungumza na wananchi wilayani Maswa mkoani hapa.
Minada ambayo inafanyika Ijumatatu ruksa, Ijumanne ruksa, Ijumatano hakuna mnada, Alhamisi minada inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nitumie nafasi hii na ninyi mnisaidie kufikisha ujumbe huu kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Siku ya Jumatano tarehe 28, kama kuna mnada ndani ya mkoa wetu hautafanyika, ili Watanzania waliojiandikisha wenye umri kuanzia miaka 18 wapate nafasi ya kupiga kura.
Kulingana na shughuli za uchaguzi mkuu zinazotazamiwa kufanyika nchi nzima Oktoba 28 mwaka huu, msimamizi wa uchaguzi majimbo ya Maswa Magharibi na Maswa Mashariki mkoani Simiyu, Fredrick Saganiko, amewaapisha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi watakaohudumu zaidi ya vituo 500 majimbo hayo, kisha akahimiza uchaguzi ufanyike kwa haki.
Uchaguzi unabeba hatma ya nchi, hasa kwenye masuala mazima ya usalama. Tunapoongelea amani ya nchi, ile inayotengeneza msingi wa amani kwenye taifa ni namna ambavyo viongozi wake wanapatikana. Na sisi nchi ya kidemokrasia, viongozi wetu wanapatikana kwa njia ya sanduku. Kwa hiyo tuwaombe, zingatieni sana mafunzo mtakayopewa ili uchaguzi huu, ile dhana ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kwamba tuwe na uchaguzi huru na haki, watu wafurahie uchaguzi.
Kuwahi kwenye kituo ni muhimu sana. Kama atakuja mlemavu au mtu mwenye tatizo lolote la kiafya, aidha hata asiwe mlemavu, mama mjamzito au mwenye mtoto mchanga anayenyonyesha, kuna watu wa kuwasaidia. Atafika pale, kuna mtu atampokea, kumwelekeza sehemu husika kupigia kura.
Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni.
Mimi natamani uchaguzi huu ugubikwe na amani, utulivu na uwe uchaguzi wa uhuru na haki.
Tunatamani uchaguzi wa uhuru na haki. Hatutahitaji fujo wala migogoro, na tunaamini kama sisi wasimamizi, tunaamini uchaguzi utakuwa uhuru na haki.
Kutoka wilaya Maswa mkoani Simiyu, Sitatuma, runinga ya EATV.